Mama yake akaja kwa mlango, "Mmepatwa na nini? Kuna shida?" Nilisikia aibu, ilibidi asimamishe zoezi kwanza. Sasa ataendaje kufungua mlango wa uchi? Akaongea, oh no, mwenzangu alikuwa anaota, lakini msikilizaji, sikuwa anaota wala nini, ni kile kishindo cha kwenda ghafla. Maana kuandaa kweli kuna ni Kurana alikuwa anajua, lakini kuandaa hadi ulegee usiumie sana alikuwa ajui. Halafu kumbuka hao watu wana mijegeje, ukisikia wasukuma wasukuma kweli, akisukuma ndugu yangu unasikia mpaka unataka kujikojolea. Umegrow, asante kipenzi. Basi nikamwambia nitajitahidi. So akaniambia nitakuziba mdomo, kama unanipenda naomba wazazi wasijue tunachokifanya. Hasa na tutaficha mpaka lini? Mimi hapo natamani yani mpaka majirani wajue, ndo hayo wangu peke yangu. Kama ako na mwanamke, huyo mwanamke ajue akasirike. Lakini nitafikaje mbele ya uso wa baba yangu na mama yangu? Maana hawakuwa inajua hii michezo naifanya, ujue msikilizaji. Basi nikajikaza nikajikaza hadi tukamaliza zoezi. Basi nikapumzaa kumbato kali jamani, mpaka tumefika uzeeni, tunaitana mama watoto mtarajiwa, baba watoto mtarajiwa. Sijai mzalia mtoto hata mmoja, lakini tumaini bado yeye nafikiri analo. Hata nikimpigia sasa hivi atasema mama mtu vipi, unaendeleaje? Yani hivyo hawezi niita hata jina langu, yani ilipotea. Sasa msikilizaji, siku moja ilikuwa ni Christmas. Sisi Christmas, mama yangu anatoka kwenye familia ya Wakristo, ndio maana naitwa Joyce Marungi. Baba yangu kwenye familia ya Kiislamu, alikuja kusilimu after amemuoa mama yangu. Mimi nikamwalika Christmas aje tushare dinner pamoja. Wewe silikamponyoka yale maneno tunayo, yale majina tunayoitana tukiwa wawili. Unajua aliitaje wakati mimi nachukua vyombo sasa tumemaliza, aliita mama watoto mama kajiuliza ni baba amemuita ama yeye amemuita. Yaani sahani nilizokuwa nimezishikilia za udongo zilianguka kwenye simenti. Nyumba yetu ilikuwa ya simenti, tulikuwa tujaweka marumaru, ikapasuka. Maana nilishtuka, mama kama ameshtukia kitu. Wewe hapo hapo, yani Adamu ni mjanja. Akasema nimepokea message ya mama mtoto wangu. Hapo mama ndo niliona mama kwa, yani jicho lilimtoka kwa sababu aliyekuwa anaitwa alikuwa ni mimi, kwa sababu alikuwa na face kule na kwenda koridoni jikoni kupeleka vyombo. We, nilisikia aibu, nilisikia aibu. Yani mama naliwa, alafu asikie na mimi naliwa, nyie tena nyumbani baba yupo. Siku hiyo najua akija nyumbani nilikuwa spendi mfanyakazi wa nyumbani afanye hizo kazi, mi nataka nihudumie. Sina pambania ndoa, tushaidiana watoto jamani, ila utoto ujinga. Tushaidiana, mimi nitakuwa mke wake, tamzalia, na yeye akasema niko tayari kuwa upande wa baba na sitatelekeza watoto wetu. Hey, jamani ila elimu ndogo inanikumbushaga vitu vingi kwa kweli. Udogoni ni udogoni. Sasa mama kasema umejuaje mama watoto wako anakutafuta na huna simu? Adamu alijua kumzingua mama. Mama alimuuliza hivyo kwa sababu angekuwa na simu angejua labda ametumia ujumbe mfupi, lakini kiukweli hakuwa na simu na mimi sikuwa na simu. Akamwambia nimefikiria tu kama kuna kitu kibaya kinatokea, nimeshtukia tu nimesema. Nilisikia miguu imekufa ganzi wakati mama saa amepumua, kumbe mama hakulichukulia manani. Ilibidi tutoke sehemu ya tukio, nikaambia mama namsindikiza rafiki yangu, ila siku hiyo kweli sikuomba kulala kule kwao, kwa sababu nilijua angegundua aliyekuwa naitwa mama watoto ni mimi. Nikarudi nyumbani, lakini sikupata usingizi kwa sababu nilikuwa namhitaji, alikuwa ameshanizoesha hii michezo. Nyie mnajua nani, mwezi uliopita aliponiambia na mtoto wa miaka 8, nilimnunia wiki 2 simpigii simu, nilimnunia nitakupiga. Huo ndo ukweli, ndo uhalisia.
Nilimnunia ujue. Namwambia mbona hukuniambia? Na mimi nina watoto. Yeye alikuwa nataka, nilikuwa nataka afe tasa nyie. Ha! Ila Adamu ni mwanaume na nusu. Sasa naomba ushauri wenu. Niliwaambia, niliwahadisia siku ile nikimpigia, mnakumbuka nilimuuliza mambo ya kiwanja cha Bunju, barabara ya kwenda Bagamoyo. Anataka tujenge pamoja, maana kuna majina yao kwenye hicho kiwanja na kuna majina yake. Nikiwa nimekoa hapo na yeye amenitaja, maana nikimtaja mara nyingi na yeye anakuwa ananifikiria, mimi sijui kwa nini. Sasa hicho kiwanja anataka tujenge, mnanishauri tujenge pamoja? Hebu niambieni tunafanyaje? Kipo Tanzania ya sasa, nafanyaje kujitoa kwenye kile kiwanja? Maana unajua yeye bado na ahadi. Mi sijui kama akili zake ni finyu, sijajua. Bado naitwa mama watoto ama mzae. Nikajikuta nimecheka kwa sababu mimi najua bado jina lake ananiita baba watoto, mama watoto, na mimi baba watoto. Ngoja nimpigie simu, si kama yuko anaendesha gari, wacha nimpigie. Ndio hivyo uniitage. Sasa sijui tujenge, sijui tufanyeje, mi hata sielewi. Nyie, huyu mwanaume anajua akikushika na kukanda hadi unatetemeka. Ngoja kwanza niangalie kama yuko hewani ama nimpigie kawaida. Hayuko hewani WhatsApp, wacha nimpigie tu kawaida. Hivi jamani, we ndugu yangu, uliwahi kumsahau mwanaume aliyekutoa bikra? Mzalie kwanza. Eh? Embu wa dada niambieni, ushawahi kumsahau mwanaume aliyekutoa bikra? Yaani hatutembee na wanaume 200. Mtoaji bikira asahauliki. Niozeshe mwanao mmoja. Mwanangu wa kike ni mmoja tu Johari, wengine wote ni wa kiume. Imagine nimeenda Ulaya, nimeishi Marekani, nimeenda Australia, nimeenda Canada, nimeenda nani London, nimekutana na wanaume tofauti, lakini yani huyu sijawahi kumsahau kamwe. Wacha nimuulize ni nini hatima ya maisha yetu katikati mimi na yeye, kwa sababu yeye ndo mhusika mkuu aliyenifanya nikaingia kwenye dimbwi hilo, na lengo lake nimuulize ni nini, kwa sababu nataka kujua hatima yangu. Yani hapa nikimpigia yani yeah. Wacha nimuulize mpango wake, sijui kama kasinzia. Ngoja nimuulize hatima yangu ni nini. Ngoja nipige namba nyingine, maybe atapatikana haraka haraka. Yeah. Unajua hata kwenye simu nilimsave hivyo hivyo.
Uzeni mgawane? Hapana, siwezi kuuza, bora nimwachie. Yeah. Kwa kipiga alichokuwa ananipa siwezi kumwambia auze, bora nimwachie, japo hataki, anasema ahadi yake iko pale pale ya kuoana. Nimemsevu baba watoto, si ndio ahadi yetu toka tunatoana bikra. Mimi nilimwahidi tamzalia watoto wa kiume wawili wanaofanana na ye na mtoto wa kike ambaye atakuwa na vidipozi kama vyangu. Je, aki huu utoto Sijui anasinzia, sijui anaendesha gari, mi hata sielewi sasa. Nafikiri anaendesha gari. Hebu ngoja nipigie kwa mara ya mwisho, lakini najua akiona kori yangu anapiga chap. He, nyie, embu anapiga chap, yaani akiona tu nani yangu we haraka sana lazima nipigiwe. Ye tumeaidiana toka tukiwa wadogo. Kesha tunacheka nini sasa?
Haipatikani kwa sasa.
Unacheka nini? Tuliaidiana toka tukiwa wadogo, kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kunifiatua. Kwanza anaendesha gari hapo sasa, tikawivu kameanza kunishika, labda amelala na mwanamke mwingine nyie. Nikacheka tu. Nyie useme kama mpeoke boot. Huyu hawezi. Halo?
Yo.
Yeah. Unafanya nini bwana nakupigia hupatikani hata kwenye WhatsApp?
Ah?
Mbona hupatikani kwenye WhatsApp? Unafanya nini?
Sina bando.
Oh, baba watoto sasa hivi uko nje ama uko ndani?
Ah, niko nyumbani. Kutoka giza.
Mbona uko macho muda huu? Hujaenda mitaani?
Wapi?
Hujaenda mitaani? Maana sasa hivi ungeniambia oh, niko na mtu kwenye gari sijui nini.
Ah, hapana.
Mbona ongea kwa hofu? Uko na nani?
Nilipata shida juzi ile.
Umefanya nini?
Nilipata shida.
Mbona hukuniambia?
Nilipata shida, tulikaliwa na vibaka, tuliibiwa.
Ha! Gari waliiba paa gari?
Ah, kuna mtu alikuwa aliibia pesa.
Waliiba pesa lakini gari hawakuiba. Walikujeruhi?
Na yule jamaa ndo aliibia.
Baby, ngoja wacha nikutumie pesa unieleze vizuri kwenye video niangalie kama uko salama. Si unajua ahadi yangu mimi na wewe?
Haya,
Ni, nitume kwa hii namba.
haya, poa poa. Eh, hiyo apigwa.
Hii nimepiga ndo ya Tigo.
Hiyo.
Hii nimekupigia ni ya Tigo.
Ah, Tigo.
Yeah.
Ah, Tigo hiyo.
Okay, jina linakuja nani?
Jina langu.
Okay, sawa mume wangu. Nafanya hivyo sasa hivi, nataka kuangalia kama uko sawa.
Ah.
Nye, huyu ni tuliaidiana watoto, acha ni sasa nafanyaje? Ah, ndo hivyo inabidi nifanye hivyo. Sina jinsi. Nataka kuangalia kama yuko sawa. Alivamiwa lakini hawakuiba gari, ni mtu alikuwa amebeba mtu kwenye gari lake. Na huyu nilishamkatazaga. Ana biashara lakini bado anazidi kufanyaga huu maubauba kubebaga watu. Amenikera, hanisikilizi. Na mimi ndo mtu wake wa kwanza. Okay. Wacha nimtumie 200,000 anunue aweke bando halafu aingie nieleze. Asiwezi fumbia jicho huyu mwanaume, nampenda sana na hakuwahi kunikosea. Hata kama ndoto zangu za kumzalia watoto zitaishia njiani, lakini nataka kumheshimu. Maana nikiwa da siri pesa zangu nakula pesa zako. Yaani huyu ni kufa na kuzikana. Yaani hata nikipata mwingine nikikumbuka ahadi niliyoitoa wakati natoka damu za kwanza. Maana nilitoka damu zilikuwa sio za kitoto, ana mjegeje. We! Yaani lia kama Sara wa Kesha. Kwanza acha nimcheki mtu wa dukani kama anaweza tuma sasa hivi. Ngoja niangalie. Wacha nimpigie mtu wa dukani nione kama naweza mtumia sasa hivi. We, kwa mme wangu nitawaamsha hata kama ni saa 9 usiku. Nyie. Yaani mwanaume aliye kutoa bikira kumsahau ni ngumu kwa kweli. Sijui kwa nini yo Mungu wangu. Kumbe ndo maana nimesema napata nakohoa nikiongea. Kumbe alipata matatizo alivamiwa. Hujatolewa bado na bikira yako nyie. Hongera kwa kuitunza. Nyie nimesikia maumivu. Mbona mfanyie hivyo? Baba vijacho vyangu. Mnajua mpaka nimekosa pozi.